Audio Jungle. Audio Jungle.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele.
Audio Jungle.
jankentv chapu menyaka.
Audio Jungle.
Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Janken Online TV, kama kawaida kipindi kipendwa ni Star Wangu, na leo tupo ndani ya Gongo la Mboto. Je, ungependa kujua star wako leo atakuwa ni nani? Tuko na star mkubwa kabisa, mwigizaji mkali mnyama toka miaka hiyo mpaka leo. Utaenda kumuona muda si mrefu, ndio tunakwambia endelea kusubscribe, comment, like na kushare. Naitwa Caribbean Queen, the one and only. Tunaendelea kukupa burudani zote kali kupitia Janken Online TV. Star wako sasa, twende kamuone. Yes, ebana, karibuni sana wapenzi watazamaji wa Janken TV. Naitwa Caribbean Queen, the best host in town, na leo tuko na interview hii nakwambia ni exclusive interview, na leo nipo na MTU Pori. Hello brother, shikamoo.
Marahaba, ujambo eh?
Sijambo, habari ya kazi?
Umependeza
Asante, umependeza pia sana.
kweli eh?
Hivi ni kitu gani ambacho kimefanya mpaka leo toka miaka hiyo umeweza kuigiza, umeweza kustiki kwenye mwili huu huu na muonekano huu huu, haujabadilika sana na wala haujaharibika sana? Ni kitu gani ambacho umeweza kukitumia mpaka leo umeamua kukaa hivi, yani kwenye brand yako haujabadilika?
Unajua kujiheshimu pia na kujibrandi, na vile vile kuna vitu ukiwa unavipunguza punguza, kuna vitu ukiwa unavipunguza punguza, basi mtu unakuwa uko vile vile, miaka nenda miaka rudi ni vile vile. Na mimi kweli niko vile vile, ni mtu mzima mimi, ni mkubwa sana, lakini mimi miaka nenda miaka utanikuta vile vile, lakini utakuta tu nimebadilika kuanzia usoni, nywele ndevu, basi. Mimi brand yangu huwaga najibadilisha tu juu, lakini siku ambayo nitakuja kubadilika mimi mwaka huu unaokuja huu, nataka niwe bouncer waje kuiga na hiyo. Kwa hiyo maana mimi nakula vizuri. Unajua mimi napenda kulaga vitu ambavyo wanakula kule wazee wazee zile. Vile vitu wazee, chumvi ya mawe, miogo, unajua ugali wa muogo, kunde, mbaazi, choroko, kisamvu, umeelewa? Ya, ipo hivyo yani. Ndio maana mpaka leo niko hivi.
Umesema waje kuiga, tutajua baadaye ni wakina nani hao. Okay, tuongelee zaidi na zaidi filamu ambayo ilitrend sana miaka ya nyuma, lakini mpaka leo ndo inafanya Watanzania wengi tunakufahamu kupitia MTU Pori. Hebu izungumzie kidogo MTU Pori, umetoka nayo wapi, ilianza vipi, historia kwa ujumla?
Unajua MTU Pori, kwanza niwaambie watu, MTU Pori mimi kwanza kabla sijaanza kujibrand mpaka nimeonekana ile MTU Pori, mimi nilipiga picha na Kwetu Studio. Kwetu Studio alinipiga picha moja matata sana, ikatembea kwenye mitandao na ilibamba sana, lakini kwamba mtu ukija kumwangalia, bwana huyu ndo Tozo wa Mbagala. Kabla MTU Pori mimi ni Tozo wa Mbagala, brand yangu ilikuwa inaitwa Tozo wa Mbagala. Acha Njegea Superstar mtoto Ilala. Mimi unajua kila kitu ninachokifanya lazima nitoke na jina. Tozo wa Mbagala katoka, ndo nikapiga hiyo picha, nimevaa nguo ya kijeshi, piga mpini hapa. Kwa hiyo Watanzania wengi walikuwa wananijua mimi, kwa wananijua kinaangalia hivi, ndo yeye huyu, sio, ili Burundi ili, ili Mwasi ili wakawa wanaweka picha ya watu ajabu ajabu, wanashindanisha naye. Huyu nani wanamweka huyu. Kwenda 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 kwenda. Mimi nikaja nikafanya movie na Kwetu Studio, tukafanya movie inaitwa Genge. Hiyo movie sasa nikabadilika tofauti na vile ile picha, nikabadilika, nikajichafua chafua sana. Na nadhani unajua hiyo eh? Nimejichafua chafua sana, nipiga mapili nini manini inaitwa Genge. Hiyo Genge imechukua tuzo mbili Zanzibar, Zifu, East Africa. Nimechuana nao East Africa unavyojua wewe. Mimi nimeenda pale Zanzibar Zifu. Nimechukua hizi mbili. Genge hiyo. Umeelewa? Baada ya hapo narudi zangu nyumbani kama wiki na kitu hivi. Anipigia tini. Kanidondokea mimi nikaokota simu. Jua sasa hivi na sasa hivi kuokota simu ujue Ni ngumu sana. Kwa sababu sasa hivi washakuwa sehemu ambayo tayari wapo matawi nini, lakini ukimpigia simu kuokota inakuwa ngumu, lakini sisi kuokota ni rahisi. Kaokota simu. Vipi ndugu yangu? Bwana, upo wapi? Ngambia mimi niko mtaani. Da bwana, mimi nakuhitaji hivi na hivi uje, au sio? Poa, haina noma, poa. Mimi kweli siku ilipofika mimi pap nikafika hadi sehemu ya tukio ndwa. Nikamkuta yeye na bwana Lingo. Hivi ndugu zangu, haya vipi, poa, nimeingia hapa mwanaume, inakuwaje? Bwana angalia mzigo. Ah? Kauangalia nikaona yes. Kama sasa sikilizeni. Hapa tutoke, hapa tutoe, hapa tutoe, hapa tutoe, hapa tutoe, hapa tutoe, tuweke, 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 tuweke. Inakuwaje? Kasema babu hiyo imekaa. Kwa hiyo watu tukaingia polini. Kugonga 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 kugonga, kanyosha nikanyosha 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 nikanyosha, nikapiga rula. Ndio ikatoka Mtu Pori. Nikaondoka na jina langu Mtu Pori, Mtu Pori, Mtu Pori, Mtu Pori. Kwa hiyo mtaani Mtu Pori ndio hivyo.
Mtazamaji wa Jankentv, huyu ndo Mtu Pori ambaye tulikuwa tunakwambia toka mwanzo na tuko naye leo, na nadhani kwa kidogo historia aliyokupa umeshamkumbuka na ushamuelewa mpaka sasa yeye ni nani. Kwa Tin White, tukumbushe kidogo, labda ilikuwa ni mwaka gani ambao mmekutana na ni mtu gani aliweza kukushika mkono au alikuinspire wewe kwenye game la filamu ukaingia?
Ni marehemu babu yangu. Ndo kama unavyoona movie kibao wanaocheza kina Tini kina nani kina nani wanamtaja Bomoka Bomoka. Mimi babu yangu alikuwa mpiga mdundiko Tanzania nzima hii, hamna mtu ambaye alikuwa hamjui. Na kipindi hicho sherehe yoyote inayofanyika lazima umdundiko huo mganda uwepo. Tendelen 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 tende dangu dangu ah tenden tenden ah tenden. Wewe kipindi hicho upo wapi? Sasa wewe marehemu babu yangu mimi upo na mzee Chagua hapa. Babu yangu yuko hapa, mzee Chagua yuko hapa. Marehemu huyo ndo kanishika mimi mkono. Ndo anachezesha kibisa mara hivi, mara hivi. Afu mimi mtaani nilikuwa mizingo mizingo. Mimi kabla sijaonekana kwenye TV, mimi nilikuwa star najulikana Buguruni hivi Kunguti, Ilala, Kariakoo, wapi? Enzi zangu mimi. Kwa sababu mimi nilikuwa golikipa. Alafu golikipa mimi nilikuwa golikipa mbwembwe. Yaani mimi ukinipigia mpira nikiudaka. Yaani wewe usipokuja kunipiga mimi sijui. Kwa hiyo ndio hivyo.
Tunaizungumzia zaidi Mtu Pori kwa sababu ni filamu iliyo trend sana. Nataka kujua kwamba ni mapokeo uliyoyapata kupitia Mtu Pori, faida zake ulizozipata kupitia Mtu Pori.
Unajua mimi labda niongee ukweli. Mapokeo niliyapata mazuri tena sana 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 kwa mashabiki, kwa wadau. Pia kuna kitu ambacho kipo. Unajua mimi nilikuwa nipo kwetu studio. Nilikuwa kwetu studio mimi baada ya kufanya ile issue hicho kitu hicho. Kwa kweli kuna kitu kimeniumiza sana kwenye hiyo ofisi. Sijui umeelewa, tuache hapo, wewe tuache. Lakini mimi kwamba mimi nimepokea, yani nimepokea vitu kibao, ni watu bwana, kila mtu bwana, wewe hamna mtu ambaye anaweza kafanana na wewe. Wewe bwana wewe, yani wewe mbona unabadilika sana kuliko wenzio? Wewe bwana wewe uwekwe wapi usifanye? Wewe hivi na hivi, mara naitwa huku, naitwa huku, naitwa huku, namshukuru Mungu inshallah. Yeah, ipo hivyo.
Tuendelee kukumbusha zaidi tofauti na Mtu Pori, ingawa ndo filamu ambayo imefanya Watanzania wengi tukufahamu kupitia filamu hiyo. Tukumbushe baadhi ya tamthilia ambazo au filamu ulizowahi kuzifanya nyuma kabla ya Mtu Pori.
Kimbote ambayo inaitwa Kiboke Mtukutu, Tozi Kikojozi, ziko nyingi.
Tuendelee hapo hapo kupitia filamu yetu ya Mtu Pori kwa sababu ndo tunakujua sana kule ulikuwa mtu ambaye unatisha na vitu kama hivyo. Ulivyokuja mtaani watu walikuchukuliaje?
Kwanza la kwanza naumia sana roho yangu. Mimi kwanza wanawake hawanipendi. Nakosa wanawake kwa ajili ya hiyo hiyo Mtu Pori. Mimi watoto wananiogopa, yani mimi kama mtu wa roho Israeli. Yaani ukiambia yani mtu yani wanawake hawa wanawake mimi nikiwatongoza wanaona jamani nikienda kulala naye huyu usiku huyu. Huyu sana mtu wa roho huyu. Huyu maskini ya Mungu, mimi niko mpole, hamna mtu mstaarabu kama mimi. Yaani mapokezi ambayo yapo mtaani, wengine wanajua huyu jamaa ana roho mbaya kweli. Lakini wengine ambao wananifahamu wanaona huyu mbona anaigiza tu. Lakini mapokeo ambayo ya mtaani Kusema ukweli bwana, mimi kusema ukweli kwanza mimi nakosaga wachumba wazuri, wachumba kwanza waniamini, wana jamaa muda wote anaweza katibua. Ipo hivyo, lakini kuangalia hawa wazazi wengine ndio wanawapeleka watoto zao mashuleni kwa kupitia jina langu mimi, wale majeuri jina langu mimi, wanaokojoa kitandani jina langu mimi, Tabeta Mtu Pori, Tabeta Mtu Pori jina langu mimi. Basi iko hivyo. Lakini sema kweli mimi mpaka leo, mpaka hivi ninavyoongea mimi na wewe, hata wewe mwenyewe hapa tukimaliza interview nikutongoze, utanikataa.
Inategemea.
Inategemea wewe unafanya masiara ni. Ndio ipo hivyo. Yaani mapokezi yako hivyo kwangu mimi. Lakini watu ambao wananijua mimi wanasema wow. Yeah. Huyu mwanaume kafanya kazi. Umeelewa eh? Hata watu ambao wapo huko nchi za nje huko wanasema hichi kidume hiki kipata nafasi kuja huku hiki akirudi Bongo. Yaani ipo hivyo. Yeah.
Okay, turudi kwenye mafanikio uliyopata kupitia filamu yetu ya Mtu Pori. Maana imetrendi sana, ilienda viral sana, ilikuwa ni kubwa sana na hakika Watanzania wengi pia tulipata nafasi ya kuweza kuitazama.
Yeah.
Mafanikio yapi uliyoyapata kupitia tamthilia ya I mean filamu ya Mtu Pori?
Mafanikio niliyapata, kwanza nilipata kwanza kazi nyingi nyingi za hapa na pale, na pia mimi mwenyewe pia nilipata nafasi kwanza kwenda kufanya kazi zangu tena sehemu ambayo ni mbali huko Tanga, Magoma, Mashewa milimani huko. Unaelewa eh? Nikaenda kufanya mimi kazi zangu mwenyewe kwa kupitia ile ile Mtu Pori. Mimi nikaenda kule nikafanya jitu msitu, nikafanya jitu mpangaji ambaye nipo na Mkojani. Mkojani ndio ile moto, yuko moto. Naambia Mkojani sitaki kupupo, simtaki kupupo, nataka Mkojani, hebu ongea hiyo. Ndio ndio hapo hapo.
Tulivyoanza interview ulisema unataka sasa hivi unataka ubadilishe muonekano uwe kama bouncer ama bodyguard, alafu wengine tena waige. Ngoma Nagwa ukimsikia kwenye akili yako au kwenye kichwa chako unamtafsiri vipi ama unamzungumzia vipi?
Siwezi kumzungumzia.
Mna beef?
Hapana, hatuna beef.
Mko fresh?
Fresh.
Hebu tuwahakikishie Watanzania kuhusu wewe na Ngoma Nagwa kama kweli mko fresh.
Tuko fresh.
Okay, kuna kipindi miaka nyuma kidogo nafikiri ni Babu Tale alikupigia simu ukafanya kazi pamoja na Diamond Platnumz.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku ikaonekana kama umevimba. Unahisi kuvimba kuna kukwamisha au kuna kusaidia kitu gani?
Mimi sikuvimba, ndio kipindi hicho ambacho niko Tanga, mimi nikafanya nyimbo ya Kanyaga Kanyaga ile. Mimi niko Tanga napigiwa simu, kupigiwa simu machawa wamekuwa wengi. Yaani ile pesa ambayo ilitakiwa inipate mimi sasa imefikia sasa pesa ambayo kang'ani wenyewe wanasema wazuri. Yaani pesa ni ndogo. Kwa hiyo mimi niache kazi ambayo inaniingizia pesa kuliko ile, mimi nitoke Tanga nije huku. Eti kisa na shuti na nani? Na Diamond. Mimi mwenyewe star kabla yeye Diamond. Inajulikana kabla ya mdogo wangu Nasibu. Kwa hiyo na maana ningeongea na Nasibu mwenyewe basi ningepata mimi mpunga wa maana. Kwa hiyo mimi sikutaka kuonekana, sikutaka ufahari. Ndio hivyo sikuvimba mimi. Alafu Babu Tale mimi ni ndugu yangu, rafiki yangu vizuri tu. Siwezi nikamvimbia, sio kuna machawa. Wataka kunipiga na mimi si mtu mzima wa kitambo Ilala downtown.
Okay, tunamalizia malizia. Vipi kuhusu familia? Una familia? Umeoa? Una watoto?
Hilo chini na kapeti. Mimi nina watoto. Sema nina watoto. Nimeoa nikaacha. Mimi nina watoto, nina wajukuu.
Katika watoto wako ulionao kuna mtu katika watoto ushaona anafaa kufuata nyanjo zako za uigizaji?
Yupo, anaitwa Nasri.
Yupo kwenye mitandao?
Huyo ni bado. Ndo anakuja moto sasa hivi, bado kabisa.
Okay, tupatie top 5 ya wasanii wa filamu unaowakubali au unaona kwamba kuna mtu fulani ni wa moto sana.
Ni bwana wa kwanza bwana ni marehemu Eliki. Wa pili bwana Bambo. Wa tatu Zimwe. Wa nne Mtanga. Wa tano Kingwendu.
Cha mwisho unachoambia mashabiki zako?
Cha mwisho nachoambia mashabiki zangu wakae mkao wa kula. Nipo hapa au sio bwana? Mimi huwaga sikoseagi. Nadhani wenyewe mnajuaga sikoseagi sehemu yoyote ninapowekwa mimi inanyoosha.
Mkae mkao wa kula, nipo na bado nipo, nitaendelea kuwepo na mizigo inakuja. Yeah, ndio hivyo. Nawapenda sana. Hilo chini la kapeti. Mimi nina watoto. Sema nina watoto. Nimeoa nikaacha. Mimi nina watoto, nina wajukuu.
Katika watoto wako ulionao kuna mtu katika watoto ushaona anafaa kufuata nyanjo zako za uigizaji?
Yupo, anaitwa Nasri.
Yupo kwenye mitandao?
Huyo ni bado. Ndo anakuja moto sasa hivi, bado kabisa.
Okay, tupatie top 5 ya wasanii wa filamu unaokubali au unaona kwamba kuna mtu fulani ni wa moto sana.
Ni bwana wa kwanza bwana ni marehemu Eliki. Wa pili bwana Bambo. Wa tatu Zimwe. Wa nne Mtanga. Wa tano Kingwendu.
Cha mwisho unachoambia mashabiki zako?
Cha mwisho nachoambia mashabiki zangu wakae mkao wa kula. Nipo hapa, au sio bwana? Mimi huwaga sikoseagi. Nadhani wenyewe mnajuaga sikoseagi sehemu yoyote ninapowekwa mimi inanyoosha. Mkae mkao wa kula, nipo na bado nipo, nitaendelea kuwepo na mizigo inakuja. Yeah, ndio hivyo. Nawapenda sana.
Asanteni sana watazamaji wa Janken Online TV. Naitwa Caribbean Queen na leo tulikuwa tuko na interview kali kabisa na brother Mtu Pori, mtu mbaya kabisa. Nadhani mmemsikia, mmeweza kuelewa alichokisema toka mwanzo wa interview mpaka mwisho. Cha msingi zaidi usisahau kusubscribe YouTube yetu, channel yetu pendwa kabisa. Chama ni moja tu, kipindi ni kimoja tu Tanzania nzima. Usiende mahali popote, endelea kukaa na sisi mwanzo mpaka mwisho. Asante sana.
Naitwa Njegea Superstar, mtoto wa Ilala, Tozo wa Mbagala, Brigade ya Mnyama. Mtu Pori. Naangalia Jankentv, au sio bwana? Bwana, hichi kipindi kinaitwa Star Wangu, au sio bwana? Nikizungumzia star wangu sio binti Vula wala binti Nyonzo. Sio binti Mbigalo wala binti Mtwanzi. Star wangu ni wewe, ni mimi na wewe unaniangalia hapa. Au sio bwana? Ukae tayari. Jankentv.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele.
Audio Jungle.
jankentv chapu menyaka.